Akamfurahisha sana Herode, naye akaahidi kwa kiapo kumpa huyo binti lolote atakaloomba kwa kushawishiwa na mama yake. Huyo binti akasema, nipatie kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sinia. Mfalme akajuta, lakini kwa ajili ya kile kiapo alichoapa mbele ya wageni, aliamuru kwamba ombi lake litekelezwe. Akaagiza Yohana Mbatizaji akamatwe, akatwe kichwa mle gerezani, na kichwa chake kikaletwa kwenye sinia, akapewa yule binti, naye akampelekea mama yake. Akasema usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana, lakini pia usiweke ahadi ukiwa na furaha sana, usiweke nadhiri ukiwa na furaha sana. Wako watu wamegombana na Mungu maana walifanya mambo pasipokuwa na utulivu wa akili, walifanya maamuzi pasipo kujua. Kwa sababu ya furaha ya kitambo hawakumshirikisha Mungu juu ya furaha yao, wakaingia kwenye shida, wakaingia kuharibu uhusiano wao na Mungu. Unamwona huyu mheshimiwa, sherehe iliyomfurahisha, jambo lililomfurahisha mbele yake, anafanya maamuzi, anamwambia binti, kwa sababu hiyo omba jambo lolote unalolitaka. Binti akakumbuka ya kwamba kuna Yohana Mbatizaji mle gerezani kupitia mama yake, na unajua hivi ya kwamba mama alikuwa na shida kwa sababu Yohana Mbatizaji ni kati ya watu ambao walikemea dhambi yake. Kwa hiyo anamtuma mtoto, anamwambia kamwambie baba hii kichwa cha Yohana Mbatizaji. Usiweke nadhiri unapokuwa na furaha, yani jambo tu limekufurahisha. Kuna watu wana furaha, unashangaa tu hata kama ana hela yuko tayari watoto walale njaa, anatoa tu, anatoa tu, anatoa tu, anatoa tu. Lazima kufanya vitu kwa utulivu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini jambo jingine muhimu, usifanye maamuzi ukiwa umechanganyikiwa. Unaweza kukumbwa na mambo, biashara imeharibika, mke amekukimbia nyumbani, hayupo. Subiri kidogo, usifanye maamuzi saa hiyo umekasirika. Hasira inaweza ikakugharimu, maana unafanya nje ya utashi kwa sababu ya hasira. Jipe muda, jenga utulivu, Mungu atakusaidia. Katika utulivu Mungu huzungumza. Haleluya. Namkumbuka Musa, wana wa Israeli. Wana wa Israeli shida yao ni, na kila mmoja anamsumbua, anamwambia Musa, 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 Musa. Anaenda mbele za Mungu kwa jambo lile, anamlilia Mungu, anamwambia watu hawa nitachukuliana nao mpaka lini? Ni Musa agonge mwamba mara moja, utoe maji taifa linywe. Hasira ya Musa ndani ya moyo wake inamsababisha anatoka mbele yao, anawaambia tuwapatie maji. Amesahau ya kwamba yuko Mungu anayesema, anawaambia tuwapatie maji, lakini anagonga mwamba mara mbili. Anapofanya hivyo, kwa sababu ya hawa wanaomzunguka, rafikize na ndugu anaoambatana nao kwenye safari ya Kanaani, sikiliza, anagonga mwamba kinyume na matakwa ya Mungu. Anapofanya hivyo, sawa, taifa linapata maji, lakini Mungu anamwambia kwa sababu hii hautaliona Kanaani. Haikuchukua muda, Haruni akafa. Maana Mungu si amesema. Walifanya maamuzi wakiwa wamechanganyikiwa nje ya utaratibu ambao Mungu alikuwa amekusudia. Soma na mimi Hesabu 20 ule mstari wa kwanza hadi wa 13. Utaona hii habari vizuri. Hesabu sura 20 mstari wa kwanza hadi wa 13. Unapochanganyikiwa, unamsubiri Mungu, labda unahitaji mtoto kama jinsi ambavyo tumesikia leo. Usifanye maamuzi kwa haraka, subiri wakati ambao Mungu ameuamuru. Usichukue hatua ya kwetu ya kutoka na kwenda kuwatafuta hawa ambao wanasema Kusaidia, baki kwenye madhabahu ya Mungu, fanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kwa njia hiyo Bwana atasimama, atakutoa. Haleluya. Lakini jambo jingine la mwisho ambalo ni hili, usifanye maamuzi ukiwa na hofu. Unaweza ukawa unatazama jambo, lakini ndani yako unajiuliza, sasa itakuwaje? Mbona naona kushindwa? Jenga utulivu. Haleluya. Maandiko yanasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na ya moyo wa kiasi. Timotheo wa pili mstari wa kwanza hadi wa 7. Lakini jingine, usifanye maamuzi ukiwa umepoteza matumaini. Usifanye maamuzi ukiwa umepoteza matumaini, hauoni njia ya kutoka. Angalia huo wakati, jenga utulivu, subiri, tafuta watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta na Bwana. Mwende hata mchungaji wako, mwambie ninaona kuchanganyikiwa, sielewi natokaje kwenye hili jambo, nisaidie tuombe pamoja. Omba mpaka amani ya moyo itakapokuwa imetawala, sasa ndipo ufanye maamuzi. Haleluya, kanisa la Bwana. Ni wakati wa kufikiri haya na unataka kufanya maamuzi. Tunasema wakati mzuri wa kufanya maamuzi ni wakati ukiwa una utulivu wa akili, ukiwa una utulivu. Tukifanya kwa njia hiyo, Mungu akitubariki. Mungu aishie na kumiliki. Kuona tunatengeneza urafiki na yeye, urafiki ambao una maamuzi thabiti. Maamuzi yanaweza kutupelekea kuwa washindi duniani, lakini